Ya serikali ya awamu ya tano, kwanza ya kukuza michezo katika nchi yetu na kuhakikisha michezo inakuwa ni shughuli ya kiuchumi, na kwa hiyo mabenki yajipange kutumia fursa ya ukuaji wa michezo nchini kama moja ya shughuli ya kiuchumi ambayo nadhani ni vizuri mkaiangalia kwa macho mawili na kuhakikisha mnaitumia vizuri kama mabenki. Lakini uwepo wangu hapa ni kuendelea kusisitiza kauli niliyoitoa siku ile kwamba timu zinazotengenezwa na taasisi mbalimbali zina likelihood, zina uwezekano mkubwa wa kufanya vizuri kwenye michezo, kwa sababu kwanza uzoefu unaonyesha hivyo. Nyuma kule michezo mingi wachezaji wazuri walikuwa wale ambao wanatoka kwenye taasisi, wana kazi yao wanafanya, na wakati huo wanafanya michezo. Moja ya shida inayowapata wachezaji wengi, wanakwenda kucheza, sentano wanaoipata wanaishia klabu na maeneo mengine badala ya kufanya kazi ya kuwaletea kipato. Matokeo yake lifespan ya wachezaji wengi inakuwa fupi sana. Kwa hiyo sisi tunaamini tukiwekeza kwenye taasisi zetu mbalimbali za umma na binafsi, inawezekana kabisa tukapata timu nzuri na bora na michezo itafika mahali pazuri. Kwa hiyo kwa kweli nimekuja kuonyesha utayari wa serikali ya awamu ya tano kwamba tunatamani sasa tuanze kuona timu au wachezaji wanatoka kwenye taasisi. Nitatamani siku moja nione wachezaji wa timu kubwa Yanga, Simba, Azam ni wafanyakazi wa mabenki, ni wafanyakazi wa shughuli zingine. Nadhani itatusaidia kuendeleza michezo yetu. Kwa hiyo nimekuja kuwatieni moyo kwamba wale na hasa wale wenye umri mdogo, msicheze tu mkaishia mabenki, ni vizuri mkatafuta fursa. Na Malinzi yuko hapa amewaona na atahimiza hizo timu kubwa zije ziangalie uwezekano wa kuchukua wachezaji huku. Lakini pia hata nyinyi wenyewe katika mabenki mkiweza kuanzisha timu, niliwaambia siku ile, kaanzisha timu, kanunua wachezaji, mkaanzisha timu ambayo ikaingia kwenye ligi mbalimbali, pengine itakuwa na changamoto fulani katika michezo yetu. Sasa najua napenda kuburudika, si vizuri kusema maneno mengi.